Okay, mtazamaji wa Global TV, naitwa Catherine Kahabi nikiwa na Bernard Mpangala tukitokea Global TV. Tisha sana. Well, leo tuko Tandale hapa kwa Mtogole, mtaa wa CCM, hapo ofisi za CCM kwa Mashuka, ambapo siku ya leo tutatembelea baadhi ya mamalishe kwa sababu kuna tuhuma ambazo tumezisikia zimefika mezani kwetu kwamba baadhi ya mamalishe sabuni ambazo wanazitumia si nzuri na hata maji ambayo wanatumia si masafi sana, hivyo hupelekea hata vyombo ambavyo wanapikia ama wanavyotumia wateja wao, sometimes hata vyakula vinawashinda watu kwa sababu harufu inakuwa si nzuri sana.
Yeah, sure.
Sasa mimi na Mpangala hatujui, pia hata wewe unaweza usijue, lakini mamalishe ndio watakaotuthibitishia.
Kwamba hili swala ni kweli au
Lakini tuna solution Mpangala.
yeah, solution ipo na Global TV kwa kushirikiana na Emina Product.
Okay.
Tuna suluhisho leo kwa mama ambao wanadili na masuala mazima ya vyakula, nazungumzia mama lishe, na kikubwa tu inabidi ukae hapo ili uweze kufahamu Emina Product wana product zipi ambazo zinaweza kukufanya wewe mama lishe au mtu yoyote ambaye unapenda usafi kuweka mazingira yako kuwa safi kabisa. Na kikubwa leo tutaenda kuzungumza na baadhi ya hao mama waweze kuzungumzia hili swala wanalionaje, na wakaka pia, yeah, sure, na wakaka pia.
Na wakaka bwana, wakaka pia wapo wanafanya lishe.
Lakini kikubwa tutawapa solution kwamba baada ya haya malalamiko Emina Product wameletea nini, na moja kati ya kitu ambacho wameletea ni hii dishwashing
Nasema Global TV tutabaki kuwa
kileleni.
fika.
Okay.
Yes. Oh, mtazamaji, hapa ni sehemu ya kwanza ya mama lishe mmoja hivi ambaye atajitambulisha majina yake. Mama, mbona umegeuka tunakuvamia? Habari.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Husna au Mama Na.
Kuna tetezi kwamba mama lishe wengi mnakuwa mnatumia sabuni zisizofaa katika kuoshea vyombo vyenu, lakini ukiachana na hilo pia maji ambayo mnayatumia, so wateja wanakuwa wakilalamika wengine kwamba sahani ambazo mnawatengea ama vikombe vinakuwa vina harufu ambayo si nzuri, wengine mpaka wanashindwa kula. Sijui unazungumziaje?
Ni kweli walalamikaga kuhusu sabuni zinanukia, ni sabuni mara nyingi tunatumia sabuni za unga. Kwa hiyo wateja huwa wanatoa malalamiko.
Aha, kwa hiyo yani kwamba kwenye vikombe unakuta ni chai lakini harufu inakuja ya sabuni.
Zingine kweli.
Okay. Sawa mamangu, hiyo ni changamoto kubwa ambayo mpo nayo, is it? Sasa sisi tunataka kufahamu leo, ulitamani siku moja kuwepo na solution ya hichi kitu?
Ndio.
Sawa, ushai kusikia Emina Products za Emina?
Nishasikia.
Wanajishughulisha na nini wao hasa?
Wana sabuni za kufulia nguo, za kunawia mikono, za kusafishia masinki, kudekia na za kung'arisha.
Inatosha, inatosha. Inaonekana anafuatilia vizuri Emina Products.
Inaonekana ya. Na labda niseme hatuna haja ya kumchosha sana kwa sababu kajibu swali letu na isitoshe kapatia juu ya Emina Products, juu ya bidhaa zao ambazo wanazalisha na kusambaza. So from Global TV na Emina tunampa zawadi.
Zawadi. Yeah, kama Global TV tukishirikiana na Emina kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kina mama na wafanyakazi wote. Na leo tupo na mama hapa, basi tutamzawadia zawadi ya sabuni moja ambayo ni dishwashing kama alivyozungumza yeye mwenyewe, anafanya biashara ya mama lishe. So hii dishwashing itamsaidia katika kuosha vyombo na wateja ambao walikuwa wanalalamika kila siku, swala hilo litakuwa lime.
Kuisha. Okay.
Kwa hiyo mimi ningependa kukukabidhi hii, lakini Emina Product wana product nyingi kama nilivyokuambia na wewe mwenyewe umezisema. Wana peni pia, napenda kukuzawadia peni hii kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Global TV. Lakini nayo utampa nini?
Mimi sina cha kumpa zaidi ya kumwambia kwamba kwa faida yako mtazamaji, hata wewe ambaye unanitazama, Emina Products bidhaa zao zimetapakaa nchi nzima. Namaanisha ukienda kwenye supermarket zote, ukienda kwenye maduka yote ya jumla na reja reja, utaweza kupata products yoyote ya Emina. Wana sabuni za kufulia, za kuoshea vyombo, za kudekia, za kusafishia kwenye vyoo, za kusafishia vioo na kadhalika. So you can call them ama unaweza kuwapigia kwa namba inayopita hapo chini ili mambo yaweze kuwa fresh kabisa.
Na siku zote tunasema Emina Products, usafi ni afya, itabaki kileleni.
Usafi ni afya, itabaki kileleni. Una uzoefu wa muda gani na biashara hii?
Na miaka 4.
4. Hebu tuambie, kuna tetesi kwamba tumesikia nyinyi mama lishe Vyombo ambavyo mnavyotumia kwa ajili ya wateja wenu, maji sasa yale na aina za sabuni ambazo mnatumia nyingi zinakuwa hazina harufu nzuri na maji yanakuwa si masafi. Hivyo wateja wanalalamika kwamba sometimes anaweza kaagiza chai afu anasikia chai inanuka sabuni ya unga hivi, yani you know. Sasa sijui unathibitishia nini hiyo, unatuambiaje?
Haki ya Mungu. Ngoja kwanza leta mboga hii.
Aha, tuambie.
Haki ya Mungu.
Kwanza ni kweli ushawahi kupokea tuhuma hii?
Yaani kweli hizo tuhuma zipo hapa kwako ofisini kwako?
Hapa watu kwa ofisini kwangu kweli.
Ni kweli
Mmoja mmoja japo wanalalamikaga.
kwamba hii chai ya leo baada ya kunukia tangawizi inanukia sabuni ya unga.
Kweli washawahi kulalamika.
Okay, ushawahi kusikia sisi tumekuletea solution ya Global TV, tumekuletea solution na Mpangala, labda umuulize kuhusiana na products hizi, anajua.
Ningependa kukuuliza tu kidogo. Ushawahi kusikia Emina Products?
Nishawahi kusikia.
Emina Products ulisikia kwa namna gani? Wanadili na nini? Wana bidhaa gani?
Wana bidhaa ya sabuni
Na hizo sabuni kazi yake ni nini hasa? Kuna sabuni za aina nyingi, kuna za kuoshea vyombo, kuna za kuoshea nguo. Emina Products
hapo dukani.
Mpangala, nguo zinaoshwa zinafuliwa mzee baba.
wana bidhaa gani? Za kufulia.
Naifahamu kwa kuoshea vyombo, kusafishia vioo, kupigia deki, kuoshea vyombo, kufuria nguo.
Okay, ushawahi kutumia bidhaa ya Emina Products?
Hapana, sijawahi kutumia.
Hujawahi kutumia, ila kuna siku unatamani uitumie ili uondoe hizo haza ambazo unazipata.
Ndio.
Sawa, mimi leo nina furaha sana kukuletea Emina Product ambayo ni dishwashing, na hii imetokana na kuthamini mchango wako kwa kaka zetu, dada zetu ambao wengine ni mabachela, wengine hawajaolewa. Kwa hiyo kutokana na muda na mishe mbalimbali ambazo wanazifanya wanashindwa kujipikia, wewe ndio unawapikia. Kwa hiyo nakuletea hii dishwashing kutoka Emina Product tukishirikiana na Emina Product sisi kama Global TV, ili iweze kukuondolea hizo. Pokea sasa. Iweze kukuondolea hizo adha ambazo unakumbana nazo.
Hizo adha hizo. Na kwa faida yako mtazamaji ambaye unatutazama hapa na hata nyinyi, hii sabuni ni tone dogo tu lakini ina mapovu mengi kabisa, lakini ikiwa imenakshiwa na harufu fulani nzuri vya amazing. Yani unaweza ukaoshea alafu hata chai yako ikiwa kwenye kikombe ambacho umeoshea kupitia sabuni hii, yani ukatamani hata usile na kitafunio, yani unywe tu chai hivyo hivyo.
Shughuli ikawa imeisha. Lakini as usual tunakwambia Emina Product, vyombo vyako vitakuwa safi kabisa.
Na licha ya hivyo ni kukumbushe kwa wewe ambao unataka hizi product zinapatikana katika masupermarket yote hapa nchini, lakini kama haitoshi mtazamaji, kwenye maduka yote ya jumla na rejareja, basi unaweza ukajipatia products za Emina ambapo wana sabuni za kufulia, sabuni za kuosha vyombo, sabuni za kusafishia vigae ama towels, lakini pia vioo vya magari na kadhalika.
Yeah.
So unaweza ukawapigia kwa namba inayopita hapo chini na mambo yatakuwa fresh kabisa. Wako nchi nzima. Mimi naitwa Catherine Kahabi, you can call me CK, nikiwa na Bernard Mpangala B2.
To the MP. Yeah, kama kawaida tunaendelea na sehemu nyingine, lakini kuzawadia tena, najua una sehemu ya kuishi.
Oh, yeah. Funguo ya ofisi yako unatia humu ili isipotee.
Funguo utaweka basi.
Okay.
Basi sawa.
Cheers, thank you.
Bwana Catherine Kahabi, umewapendelea sana wakina mama wenzako eh?
Oyo. Naona.
Mimi naomba tupite na kwa boys, kwa maana na sisi kwenye masuala ya misosi sisi tuko vizuri pia.
Tuna balance.
Alafu unaambiwa chakula akikipika mtoto wa kiume kinakuwa kitamu kuliko mtoto wa kike. Uongo mzee mwenzangu?
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa eh?
Yeah.
Sawa, nipo na shikaji mmoja kati ya watu ambao wanahakikisha sisi tunakula vizuri hususan katika masuala mazima ya chips kwio, chips kuku. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Unaitwa Abduli.
Abdul.
Sawa, Abduli, unafanya kazi hii ya kuuza chips kwa muda gani?
Naanzia asubuhi.
Yaani muda gani mpaka sasa hivi unafanya kazi kwa muda gani?
Hapa na kama mwaka sasa.
Una mwaka sasa hivi.
Eh.
Sawa, kumekuwa na malalamiko sana kwa watu kuhusiana na hawa watu ambao wanajishughulisha na masuala mazima ya kuuza vyakula, kwamba vile vifaa au vyombo ambavyo wanavitumia sio vizuri, kwamba vile vitu ambavyo nyewe mnavitumia, si ndio? Baada ya kumhudumia mteja mmoja, mnavyorudi kuviosha amvioshi vizuri, kwa maana ya maji ambayo yanatumika, lakini pia sabuni ambazo zinatumika zinakuwa sio nzuri. Kwa upande wako ushapokea tuhuma kama hizo au ushaienda sehemu ukakuta kitu kama hicho?
Nishaienda.
Okay.
Au yeye katika wateja wake mtazamaji, sababu yeye anauza chips, yani unakuta unamwekea mtu chips mayai, badala asikia harufu ya tomato anasikia harufu ya sabuni ya unga.
Nasikia sabuni, ni kweli.
Ipo hiyo ni kweli.
Hiyo inatokea sana.
Okay, na ishakutokea wewe?
Kwa mimi haijanitokea lakini naona baadhi sehemu tofauti tofauti.
Na tatizo ni sabuni, is it? Sawa, ushai kusikia Emina Products?
Yeah.
Wanadili na nini hawa?
Hao sabuni zao ni nzuri kwa kuoshea vyombo, unaona, hata pia kufuria, unaona, na hata kuoshea yani vitu ambavyo hata masinki nini huwa zinasaidia ndio.
Okay. Ushai kutumia Emina product?
Da, hizo sijawahi kutumia.
Ila ulisikia tu fununu fununu kwamba ni sabuni zao au product zao ni nzuri. Sawa, mimi na furaha Bernard Mpangala pamoja na mwenzangu Catherine Kahabi hapa tunakupa product moja kutoka Emina Products, na hii ni dishwashing, na nilichoangalia sasa wewe una vyombo hapa, si ndio?
Na labda Mpangala, mimi nataka nimuoneshe kwa vitendo.
Na hii dishwashing itamsaidia.
Nataka nipe dodoki na maji hapa nikuoneshe jinsi gani hii sabuni ilivyo na povu jingi unavyoona ina mafuta.
Tone
So watu wengi wakitumia sabuni nyingine zinakuwa yani mafuta hayaishi. So nataka nikuoneshe jinsi gani Emina Products zilivyo na nguvu, hasa hii ya Emina dishwashing, kwamba tuna uwezo wa kuosha hii sabuni ya hii sahani ya bati na haya mafuta yasiwepo, na pia ikawa na harufu nzuri hata mteja wetu atakapokula leo yani hataona, hatosikia harufu mbaya wala hatopata mafuta mafuta yoyote. Povu linateleza, povu ni laini, hata haliniumizi mikono yangu, na pia ina harufu nzuri. Yani navoosha na enjoy, you know? Na yani najisikia vizuri sana. So hebu nisuuzie, nimiminie maji. So mtazamaji wa Global TV, angalia sabuni sahani haina mafuta wala nini. Na hii ni siri ya Emina Products, yani hii dishwashing. So na mambo yanakuwa fresh kama hivi. So kaka, kuanzia sasa hivi naamini hata ndani ya familia utakuwa unatumia sabuni hizi. Na zinapatikana kwenye maduka yote ya jumla na reja reja na supermarket zote nchi nzima, na mawakala wako nchi nzima kila kona. Yani ukitaka hata ulioko visiwani Zanzibar unapata products yoyote ya Emina. Mimi naitwa Catherine Kahabi, sina mengi, lakini pia kwa wewe ambaye unataka kufuatilia updates zaidi, pia unaweza ukaingia kwenye social networks zao za Emina, yani ukaandika Emina East Africa kwenye Instagram, then utaona information nyingi kuhusu wao, lakini pia Facebook, lakini pia kwenye baadhi ya website na kadhalika. Andika tu Emina East Africa, then utapata mambo yatakuwa fresh kabisa. Mambo mzima, unaitwa nani?
Mzima. Naitwa Fazila.
Toa mikono kichwani basi. Unajua ishara ya kuweka mikono kichwani maanake kama una huzuni fulani hivi, yani you know.
Sijui. Hamna, kawaida tu mbona.
Okay, hapa ni sehemu yako ya biashara.
Nimeajiliwa.
Umeajiriwa. Umesikia hizo tuhuma nilizozisema hapo kutoka kwa baadhi ya watu. Nyinyi hapa kwenu zikoje? Ni kweli mshakutana na wateja wanalalamika?
Hapana.
Hapana.
Eh.
Okay.
au tumuulize tu wewe mwenyewe, najua ushai kula mgawani, si ndio? Ushai kuona siku umeenda mgawani ukasikia kabisa kile chombo ambacho amekuwekea yeye chakula, au inawezekana ikawa chai, kina harufu fulani hivi ya sabuni. Okay? Ushakupambana navyo hivi.
Ndio.
Na tatizo hasa linakuwa nini unahisi?
Tatizo hasa inakuwa hawaoshi vizuri wao wenyewe.
Hawaoshi vizuri. Na kwa upande wa sabuni zenyewe?
Sababu inategemea na sabuni yenyewe, kwa sababu sabuni zingine zinakuwa kali, hazifai kuoshea vyombo, ila wao wanaoshea vyombo. Kwa hiyo ndio maana inakuwa na harufu katika kile chombo, hata ukikiachia ukinywa ndio unakuwa na harufu ya sabuni.
Sawa sawa kabisa.
So mi naona kupitia hivyo sisi hatuna mengi sana Mpangala, kwa sababu kuna watu wengine wanasema wakaka bwana, sisi wakaanga chips tuko hapa nini, mbona mpiti you know, hata sisi tunaosha vyombo zile vikaango ambavyo wanatumia kukaangia chips zao. Yeah, okay. Mimi kwa niaba ya Global TV na Emina Products napenda nikupe zawadi hii hapa ya sabuni. Hii sabuni tone lake dogo tu na ina harufu nzuri, imenakishiwa na harufu fulani hivi, yani hata sahani utakayoshea, yani ukimwekea mteja wali ambao hauna maharage au nyama hawezi kulalamika, yani kwa jinsi ambavyo inakuwa inanukia, yani nakshi nakshi zile.
Asante.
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 Okay, mtazamaji wa Global TV, lakini pia unaweza ukatucheki ili kupata updates zaidi juu ya products za Emina. Tuangalie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Catherine Kahabi, you can call me CK, nikiwa na Bernard Mpangala, yani B2.
The MP.
All right.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.